Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa. Nakumbuka jana wakati tulikuwa tunazungumzia maandamano ya Tanzania, niliwaambia vizuri kabisa kama kuna kitu ambacho hawezi kuhepa Mama Samia ni maandamano ambayo imetokea this time round. Na sijui mbona nasema this time round, ni kama kuna nyingine ishai kutokea. Hakuna nyingine ambayo ishai kutokea kama hii. And kitu ambacho kinafanya na panic zaidi ni mauaji ambao pia wanajaribu kuficha. By the way, nimeona hapa kuna ujumbe ambayo wananchi wanatumiwa sasa huko Tanzania. So as you can see hapa, breaking, Tanzania police are sending bulk SMS warning citizens not to share photos or videos that could cause panic or diminish the dignity of a person. The blood is not enough for the illegitimate regime and threats to Tanzanians continue. Sasa angalia, polisi wanatuma sasa ujumbe kwa wananchi wakiandika kwamba epuka kusambaza picha au video zenye kuleta taharuki au kutweza utu wa mtu. Kufanya hiyo ni kosa la jinai na ukibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Umenipata? Kwa hiyo yani kinachoonekana hapa ni kwamba Mtanzania sasa hivi ambaye labda ana hizi videos au ana picha za watu ambao wameuawa hawafai, or watu ambao waliuawa wakati wa maandamano hawafai labda hata kutumana au hata kushare kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku the more watu wana share the more inaonekana. Umenielewa? Sijui ndo kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Lakini sasa serikali hiyo ya Mama Samia imeona kabisa hapa inabidi itume threats kwa wananchi kwamba sasa oh, usisambaze, sijui usifanye nini na vitu kama, lakini mwisho wa siku sote tushajua kitu ambacho kilitokea, na nilikwambia tena, ukitaka kujua Mama Samia ni panic, hata yeye mwenyewe ukiachana na taarifa hii ambayo inatoka kwa maafisa wa polisi kwenda kwa wananchi, nazungumzia huko Tanzania, angalia yeye mwenyewe anasemaje kama Mama Samia, kwa sababu nina video ya Mama Samia akisema eti waandamanaji. Nataka nikuwekee hiyo video. I was shocked by the way kusikia Mama Samia anazungumzia maandamano ambayo ilishuhudiwa wakati wa uchaguzi, eti walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano huko hiyo siku, eti walikuwa wanatoka nchi jirani au nchi zingine. As I was like, hizi borders waga sio rahisi kuvuka. Umenipata? Hizi borders waga sio rahisi kuvuka. Na nani anaweza katoka nchi nyingine kuingia, haiwezi kafanyika hivyo kirahisi yeye ambavyo anafikiria. And sasa in short anajaribu kutuambia kwamba Watanzania hawakufanya maandamano. There was no problem kabisa. At all, at all hakukuwa na shida huko Tanzania. So subiri kidogo, nitakuwekea hiyo video hapa ya Mama Samia muda usio kwa mrefu. So leo Jumatatu ndo tunaimaliza kabisa story ya hawa kina mama wa Mama Lucy ambao tunawashikilia au tunawasaidia. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye aliniambia Double J subiri mpaka Jumatatu, bwana nimesubiri, kesho naenda pale tutoe wale ambao tunaweza tukatoa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona mnaweza mkaiona video yenyewe, but wale ambao tayari wameshaiona you can just skip, tukutane mbele. Hii ndio hiyo video and naomba tushirikiane hapa. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya Na kulingana na tutakacho pata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia, mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? And a very big shout out kwa kila mtu ambaye tumesafiri naye kwenye safari hii hapa ya kuwaokoa kina mama hao. Kwa hiyo kwa mtu yeyote au wengine ambao pia watakuwa wameguswa kwa namna moja au nyingine, tufanye jambo ili tuone ni wangapi tunaweza tukafanikiwa kutoa kesho. I'll be there. Kama kuna mtu hapa anataka twende, tunaweza tukaenda pale, washuhudie kitu ambacho tutakuwa tunafanya, and kwa wale ambao hawataweza kufika nitawawekea hapa live kabisa kitu ambacho tutakuwa tunafanya pale, and kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kwa kupitia hizo details naamini kila kitu kitakaa vizuri. Now nataka tuanze na kauli yake Mama Samia. Mama Samia anasema eti waandamanaji walikuwa wanatoka nchi zingine. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho alisema hapa.
Uchaguzi ni fursa kwa wananchi kueleza matakwa yao ya aina ya viongozi wanaodhani wataweza kuwatumikia vyema na kuwaletea maendeleo endelevu. Kipindi cha kampeni tuligawika kiitikadi na kishabiki kama taifa, ila baada ya uchaguzi kufanyika, anayechaguliwa na wengi huwa ndio chaguo la nchi na anapaswa kuwa mtumishi wa wananchi wote waliomchagua na waliochagua wagombea wengine na hata ambao hawakushiriki uchaguzi. Kwa sisi tuliochaguliwa, ahadi yetu kwenu wananchi ni kulitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote, vipawa vyetu vyote na maarifa yetu yote. Ndugu zangu wa Tanzania, ni vyema tutambue kwa uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ni mchakato wa msimu mmoja tu ndani ya kipindi cha miaka 5. Muda mwingine wote maisha lazima yaendelee. Hivyo basi, jukumu letu sote kwa pamoja ni kujenga nchi yetu na kuifanya kesho yetu iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Niwasihi tuendelee kuilinda itikadi yetu ya umoja na mshikamano. Ndugu zangu wote tunaitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, hasa kwenye majiji na miji. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Kamati ya ulinzi ya kitaifa na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya, na wataka muhakikishe kuanzia leo maisha ya wananchi yanarejea mara moja.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unaona hata hii uongo huwa tunadharau sana uongo. Sijui mbona mtu anapodanganya huwaga hawataki kuchukulia serious uongo. Hata uongo pia inahitaji akili. Niamini. Kwa nini nasema hivi? Mama Samia kutuambia eti waandamanaji walikuwa wanatoka nchi zingine na hatuambii nchi gani na wametumwa na nani na waliingia vipi hapo, yani wewe unakuwa mwongo ambaye sasa uongo umeichukulia kitu cha kawaida sana yani. Hautaki wewe kufanya nini? Hautaki wewe kuchukulia uongo serious. Uongo inahitaji akili. Umenipata? Lazima utafute namna ambavyo unaweza ukadanganya na mtu akaona uongo hiyo, lakini strong. Kuna uongo zingine unasikiliza ndio like you are not making sense, Mama Samia. So inabidi tumwambie ukweli. She's not making sense. Atuambie walikuwa kina nani. Watuweke hata video tu tuone wakisema sisi tunatoka Kenya, sisi tunatoka Uganda, sisi tunatoka Burundi ama Rwanda. Atuambie. Namba 2 ni kina nani kawatuma? Kwa sababu wanakujaje wao wenyewe? Sawa, kama walikuja wenyewe pia tuambiwe walikuwa wangapi. Umenipata? Walikuwa wangapi? Alafu pia tuambie wale wa Tanzania ambao sasa walikuwa wanafanya maandamano ilikuwaje? Yes, kulikuwa na maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa na maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wakenya, tunakuja huko, tunaingia Tanzania, tunakuja Tanzania kuwasaidia kufanya maandamano na nini na vitu kama hivyo. Yes, hata kwenye mitandao ya kijamii watu walipromote kabisa hizo posters, hizo mabango ambazo zilikuwa zina trend. Wakenya wakisema bwana, ndugu zetu pambaneni kabisa huko, tumeshatoka sisi, tunajaribu kupambana pambana na nyie, anzeni mpambaneni. Sasa unataka kutuambia eti hiyo ndio ilifanya ukafikiria useme eti sasa waandamanaji walikuwa wanatoka nchi zingine? Uongo hiyo. Kwanza kuna videos nyingi tu wanaongea. Vyombo vya habari vilikuwepo pale, yani waandishi wa habari walikuwa pale, walikuwa wanafanya nini? Coverage. Sema ukweli ni kwamba Mama Samia anaogopa. You know that's what's happening right now. Anaogopa kwa sababu ya mauaji, miili sasa hivi picha, mavideo zimevuja kila sehemu, mitandao kumechafuka kabisa, watu wameshajua ukweli. And kama serikali ambayo ndo inataka kuanza kazi hawatamani Videos kama hizo zifike mtaani na ifike kwa watu wengine ambao hawaje, kwa sababu ni vitu ambavyo ukipokea hivi utamuona kama muuaji, utamuona kama mtu mbaya, na hawataki kabisa kuonekana wauaji, wakati kabisa kuna watu walifariki baada ya wao wenyewe kukosa kufanya kitu ambacho kinatakikana. So hapa hakuna kuhepa. Mama Samia anajaribu kuhepa, lakini hawezi kuhepa hapa. Kama angefanya mabadiliko ambayo alikuwa anazungumzia kina Tundu Lissu hapa leo hakungekuwa na issue. Na kama watu milioni 31 wamempigia kura, sometimes Mama Samia ananishangaza sana. Kwa nini? Watu milioni 30 nao wanakupigia kura, kwani unawafungia kina Tundu Lissu nini? Unakosa kufanya mabadiliko kwa sababu si ufanye tu mabadiliko then wewe ushinde na njia zako tu kama kawaida ulivyozoea. Nani anakukataza? Kuna mambo mengine lazima tujiulize ndugu zangu. And kiukweli kwa upande wangu sidhani kama naweza nikakubaliana na kitu ambacho Mama Samia amesema. Nimeona the same same news pia nimeona maafisa wa polisi wanaizungumzia huko, but hawataki kutuambia wanatoka nchi gani.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yeyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yeyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani, atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani.
And kwa wale ambao hawaelewi the reason why Mama Samia anaweza kawa amepanic, nataka niwanyooshee maelezo hapa. So number one, Samia kuna hiyo blaming external interference. Tayari anakutengenezea picha ya kwamba kuna some activists ambao walikuwa wanatoka nje, walikuwa wameisukuma jambo hili hapa. And najua hataki tu kutaja Kenya, but Kenya ni moja kati ya nchi ambazo zilisupport sana, sio physically au kuingia street na nini, but kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanashare sana hizo posts. So najua kuna hizo za nchi nyingine ili support, lakini sasa ubaya au kitu ambacho kinamtoa nje Mama Samia hapa ni wananchi wenyewe ndio walikuwa wanasapotiana, wananchi kwa wananchi. Sote si Afrika Mashariki, wananchi kwa wananchi ndio walikuwa wanapeana support kwamba hapana, nchi yenu kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa straight, wekeni straight ili mambo yaendelee. Najua sasa nataka kuleta hizo stories ambazo zilikuwa Wakenya kusupport ama Uganda ama kina nani wale kusupport, nataka kuleta hizo stories na hata toboa. Number two, asserting national security risk. She frames these foreign activists or foreign nationals as threats to peace and stability. Ikaa yeye mwenyewe anasema will not give them room to destabilize Tanzania. This indicates a narrative of defending sovereignty and internal order. Yani yeye kwa upande wake anaamini, yani hizi tactics sometimes waga hazifanyi kazi. Na mimi mwenyewe si nilikuwa nawaambia hapa, nilikuwa nawaambia vizuri kabisa, hata uongo kuna muda unahitaji nini? Unahitaji akili. Kwa ni serious, hata uongo pia inahitaji nini? Inahitaji akili, na watu wanatakiwa kuchukulia serious uongo. Then kitu cha pili ni preemptive justification for crackdown. By emphasizing foreign involvement, the government can justify strong security responses, border controls, deportation of activists, and maybe extreme measures domestically. For instance, Activists from Kenya were detained and deported. Sasa ndo ionekane kabisa, sio sisi, sisi peaceful kabisa. Sisi tuna amani nini? Ni wengine tu walitoka huko nje wakaingia huku na wakajaribu kutu. Lakini at the end of the day tunajua vizuri Tanzania walifanya maandamano na ni wale walikuwa wa Tanzania, na hata kama kulikuwa na watu kutoka nchi zingine walikuwa ni, sitaki kusema watu walitoka umati fulani kutoka Kenya wakaingia Tanzania wakaanza maandamano. Hata Watanzania wangeshtuka, hata Watanzania wangeshangaa, kwani vipi, mbona wamekuja huku, wamekuja kufanya nini? Wamekuja kufanya nini? Then kuna hiyo deflecting domestic responsibility. If protests are portrayed as coming from outsiders, then the grievances, e.g. election irregularities, the disqualification of opposition, are downplayed as not legitimately Tanzanian. She said the acts of violence did not reflect the image and nature of Tanzania. Yeye bado haamini. Unapata? Yeye bado hataki kuamini kwamba kilichotokea kilikuwa ni kitu cha Kitanzania, yani Watanzania wenyewe walijiamulia kwamba let's do this. Hataki bado kuamini. Sasa kuna hiyo panicking because of scale and visibility of protest. Kuna namna protest ilikuwa inaonekana, level pia, yani kuna namna, kuna sehemu ilikuwa imefikia. Mpata, yani disputed election ilikuwa ndani, reports za curfew, internet shutdown, casualties. When protests gain public momentum, especially involving youth in urban centers, the leadership may feel its authorities challenged. Framing protesters as foreigners help to delegitimize them. Yani yeye hiyo level ambayo maandamano ilikuwa imefika, tayari lazima ashtuke kidogo. Lazima ashtuke kidogo, kwa sababu hapo sasa utafanya nini? Utafanya nini ile level ambayo inaonekana watu wamejazana hivi? Sasa okay, wangapi waliouawa ni akina nani? Ni Watanzania au wa Kenya? Tunataka kujua. Kwa sababu kama kuna watu walitoka nchi jirani, then inamaanisha hata waliouawa kuna baadhi ya wengine ambao ni wetu. Tuambieni ni kina nani, twende tukachukue. And Tanzania, kama kuna mtoto wako, wale ambao wanatazama kutoka TZ, kama kuna mtoto wako alifariki au mtu yeyote ambaye alifariki kwa kupigwa risasi, basi semeni tu kwamba mimi mwanangu alienda maandamano amepigwa risasi, kwa sababu mkinyamaza ndo kitu ambacho mtapewa mkule hii hapa kwamba maandamano haikuwa yetu. Sasa maandamano haikuwa yetu wakati watu ambao walikufa ni watu wa Tanzania. So nyinyi mnaacha watu ambao walikuja kuwashambulia kutoka nchi jirani, mnapiga kuwaua watu wenu. Si hata na nyinyi wenyewe mnaona kabisa hii haiingiani. But kuna hiyo wanajaribu tu kumanage international image pia, as a president, anajaribu kuwaonyesha kwamba unajua huku Tanzania sisi waga hatupo hivyo, kuna watu tu walikuja kutu nilikwambia ile vita ambayo ilitokea huko Tanzania, hiyo maandamano lazima ingeleta issues nyingi sana. Image ya taifa ingeharibika sana. But again, kwa sababu ana protect hiyo pia na mabiashara na vitu kama hivyo, lazima akuje na narrative kwamba we are safe, tuko vizuri, we are safe and peaceful, hatuna mambo mengi, unaona, kutengeneza tu hiyo picha ya kwamba mambo yanaendelea vizuri. Lakini pia najua wanataka kuwalaumu opposition leaders kwamba labda ndo walihusika kwenye kuchukua watu kutoka sehemu tofauti tofauti waje wakafanye maandamano. Ndo kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia wanajaribu ku control narrative na ni kama kujaribu kuua future protests ambazo zitakuja. Mnipata? Yaani ndo isionekane kwamba Watanzania walifanya maandamano. Unajua wakifanya maandamano na ikaa successful, kuna watu wanaweza kusema, next time kumbe ikitokea na mimi pia nitaenda. This time sikuenda, lakini next time kama ndo hivi ilifanyika. But unajua mtu akiona kumbe ni Wakenya walikuwa wanafanya maandamano huko. Kwa mfano kama hapa Nairobi. Eti jamani, ina make sense kweli? Eti Watanzania wakuja wafanye maandamano hapa, alafu sisi tunaenda wapi? Tunaangalia kwa TV. Kama media yenyewe ndio ilikuwa imekatazwa kufanya coverage. Tanzania yenyewe hata hawawezi kuruhusu CNN, hata BBC hawawezi wakaruhusu. Hawawezi. Kenya afadhali Kenya. Kenya si kwamba tuko vizuri, lakini kuna sehemu tumefika. Huku akina Larry Madowo bora tu ameshaingia. Poa tu. Wanafanya coverage yao polite, hakuna mambo mengi. Sometimes ndio maafisa wa polisi wanaleta mambo yao. Lakini Tanzania huwezi. Kwanza wao wenyewe wamekaziwa maisha kiasi cha kwamba hawawezi kabisa kufanya chochote ambayo inaendana na hiyo maandamano au kufanya hiyo coverage. Inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. So mambo bado ni mengi sana hapa and Kama kuna mtu ana kitu anataka kuongezea, aniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments and narudi hapa na mengi zaidi kuhusu Mama Samia. Lazima ieleweke, lazima kuna vitu watu waelewe kuhusu maandamano ambayo ilifanyika Tanzania. Kwa hiyo kaa karibu hapa, hakikisha una subscribe kama wewe ni mgeni. Kwa wewe ambaye umelike, asante sana. Kwa wale ambao wanataka kushare, there is no problem, ni another way ya kunisupport mimi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.